Moja kati ya Talking Town right now ni kuhusu ngoma ya Komasava ya kwake msanii Diamond Platnumz ambaye inafanya vizuri sana sasa hivi katika platform mbalimbali kama vile Boomplay, Spotify pamoja na mtandao wa YouTube. So unaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz Simba ameweza kuiwezesha ngoma yake bana ya Komasava kuwa international track ambayo sasa hivi inasikilizwa na challenge imekuwa kubwa sehemu mbalimbali, hususani pale nchini Nigeria ambapo ndio kitovu cha mziki barani Afrika. Ukizungumzia sehemu ambayo mziki una heshima kubwa barani Afrika, ukiangalia wasanii wake wanafanya sehemu vizuri duniani, basi unaizungumzia Nigeria. Kuna kina Davido, David Adeleke, Adedeji, Oma Babalomo all the way kutoka pale Nigeria. Kuna Burna Boy au sio bana? Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri katika career ya music kutoka hapa barani Afrika, kitovu kikiwa pale nchini Nigeria. Sasa moja kati ya issue ambayo sasa hivi inazungumzwa ni kuhusu Nigeria trending music 100 top 100 music trending katika YouTube. Basi unaizungumzia ngoma ya Komasava imeweza kupenetrate mpaka 10 best track, inazungumzia ngoma 10 bora Nigeria. Basi unaizungumzia ngoma ya Diamond Platnumz Komasava katika platform ya YouTube. So ni kitu ambacho wengi wameweza kushangaa kwamba kwa nini amini timing ambayo anayo Diamond Platnumz katika uwezo wake kuweza kuachia kazi, kwa sababu sio mara ya kwanza. As I told you guys, kumbuka ngoma yake ya Show nayo pia iliweza kufanya vizuri kimataifa, but this time around tumeona kwamba Genius, I mean pioneer wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania ameweza kupeperusha bendera na ngoma yake mpya inaitwa Komasava. Yupo Kari Harrison, Shelly Kosi, au sio bana? So ni track ambayo imefanya poa na sasa hivi imekuwa trending katika mataifa tofauti tofauti. So ni ubunifu ambao Diamond Platnumz anao na imeweza kufanya vizuri pale Nigeria, ni kitu ambacho kimeweza kutoa surprise kwa watu wengi sana guys. So sasa hivi Diamond amezidi kuonyesha bwana kwamba yeye ndio Simba la Masimba Dangote. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi baba. Cheers.